Yo, yo. Bwana, mambo vipi? Mimi naitwa Mulei Nasibu, msanii namba moja kutokea Mombasa, na leo nimefika katika Sauti ya Pwani Mombasa 94.2 ili kuweza kuhakikisha kwamba tunaua, tunakinogesha mbaya sana. Hakikisha unategea interview ya Mulei Nasibu ndani ya Sauti ya Pwani.
Ukipata historia yake utashtuka hivi, utauliza msanii anakaa hapa kwetu. Basi ina maana kuna tatizo ambalo linafaa kutatuliwa ili tuweze kupata wasanii kama wanafanya kazi nzuri. Karibu bwana, inakuwaje?
Fresh sana bro, bomba sana.
Bomba kabisa. E bwana, ndani ya Sauti ya Pwani naona ni mara ya kwanza,
Yeah, ni mara ya kwanza kabisa.
lakini kwenye mziki do si mara ya kwanza, ni kama umekomaa hivi
Nina mwaka na miezi 6 sasa.
mwaka na miezi 6, na vitu ambavyo umevifanya ni vikubwa vya kushinda hata msanii aliye na miaka 10 kwenye game.
Yeah. Ni kujitahidi na kujitutumua sana.
Naam.
Naam.
Okay. Sijui nitasemaje kwa sababu wewe ni mmoja wapo wasanii ambao tuko nao hapa kwetu Pwani na wana uwezo mkubwa wa kimziki na pia nafasi kubwa tu ambazo labda baadaye tutakuwa tunaongea nafasi zile zinatokea wapi, maana nina imani sasa hivi ugumu wa mziki na maisha, unakuta msanii kama ana management anaweza gonga hata ngoma moja kwa mwaka,
Naam. Naam. Naam, naam. Hata hiyo moja inakuwa mtihani.
sometimes inakuwa mtihani, ama ikatoka video ikawa ni real call peke yake.
Yeah, inakuwa mtihani. Yeah, video ikashindikana ama ukafanya lyrical video peke yake.
Unaona.
Yeah.
So si rahisi vile. Tutakuwa tunabonga story na mwanangu hapa kama vipi, Mulei Nasibu pengine kuuliza tu haya majina mawili yanaleta uwiano fulani wa katika taswira ya mwanadamu, uwiano fulani wa tabaka mbalimbali na dini mbalimbali.
Naam. Yeah.
Sijui, hebu lifafanue kabla tutoke.
Mwanzo Mulei Nasibu ni mwanabiashara. Kwa wanaotambua maduka ya MuNT, Mulei Nasibu Traders. So nilianza, mimi ni mwanabiashara na pia nafanya mziki.
Naam.
So ni jina tu la biashara ambalo niliamua kulipa muendelezo pia kwenye tasnia yangu ya mziki ili kufanya mambo yangu kuwa rahisi pia.
Naam.
Kwa hivyo kwenye mziki nikiwa katika hali nzuri ya kuweza kutokea pia na niwe kwenye nafasi nzuri, na maana pia biashara itakuwa iko vizuri pia.
Naam.
Maanake inakuwa ni kitu kimoja tu kinatumia jina moja. Yeah, shughuli ndo tofauti tu. Moja ni biashara, ingine ni kwenye entertainment.
Unapoongelea kuhusu biashara ile, ina maana maduka ya jumla ambayo unayonaga mapi?
Yeah, maduka ya jumla.
Du, alright. Kuna tuanzie pale.
Yeah.
Si rahisi kuwa uko katika nafasi ya juu vile kwenye biashara na pia ukakaa vizuri kwenye mziki.
Naam. Yeah.
Ni siri gani ambayo inakupatia nafasi ile?
I think ni kujituma tu. Manake kwenye biashara sasa hivi ni mwaka wangu wa 6 na nimejitahidi kufanya kile kidogo nimeweza kufanya. Na kwenye mziki kama nilivyokueleza kiprofessional zaidi ni mwaka na miezi 6 tu. Yeah, so I think ni kutambua tu unataka nini, na kwa vile hivi vitu vyote viwili unavifanya kuongeza kipato, so inakuwa ni biashara tu mbili tofauti tu ambazo utazimanage vizuri na kuhakikisha kwamba zinafikia malengo.
Pengine uko chini ya management yoyote katika upande wa muziki, mbali na jina lako na jina la biashara?
Hapana, kwenye mziki niko peke yangu, ni independent tu, najitahidi kivyangu.
Sio rahisi. Wewe ndo personal assistant, wewe ndo ama manager yupo?
No, sina manager, yani sijaweka nafasi yoyote yani. Kwenye biashara zipo, lakini kwenye upande wa mziki sina management yani yoyote ya mtu wala yangu mimi mwenyewe kuitengeneza.
Love.
So ni mimi mwenyewe napambania kila kitu.
Alright. Alright. Nataka uongelee track ambayo nataka tufungue nayo ambayo inajulikana kama Mahututi.
Yeah.
Ni mojawapo ngoma ambazo zimekubalika na zimeweza kukupatia nafasi ya ziada. Sijui unaiongeleaje nafasi ile ama unaiongeleaje ngoma yenyewe?
Mahututi ni nyimbo yangu ya kwanza kabisa yani, na itabakia kuwa nyimbo yangu bora yani. Watu huniulizaga, kati ya nyimbo zako zote gani unaikubali sana? Naambia mwanangu, mimi Mahututi ni kati ya nyimbo zitabakia kwenye roho yangu hata baada ya miaka yani. Ndio nyimbo yangu ya kwanza nilifanya na hisia kubwa sana upande wa Tanzania kule kwa Mocco Genius.
Naam.
So ni ngoma ambayo ilinipa hard time sana na niliitunga nikiwa katika kipindi kigumu sana kimahusiano. So ni kati ya nyimbo ambazo zitabakia kuwa nyimbo bora kwangu miaka mingi sana kutoka leo.
Naam.
Yeah.
Unajua jina Mahututi ni jina la kutishia.
Yeah.
Ni kama aliyeimba wimbo wa kifo yule. Ule wimbo ulikuwa tukisikia siku hizi sijui kuliendaje, siusikii tena.
Yeah, sure. Yeah. Sure.
Kwa nini Mahututi?
Nilipa Mahututi manake katika kipindi hicho nilikuwa kwenye relationship yangu ilikuwa inapitia hali ngumu sana. So nikaonelea itakuwa bora kupatia huu wimbo jina ambalo pia linakaa yani hali mbaya yani. Nilikuwa katika hali mbaya sana. Hata kuna picha nimeweza kuziposti posti nilipo release nyimbo.
Naam.
Hata madevu nilivyokuwa nimekaa, nilikuwa nimekaa hali nyingine nimetatizika kiakili sana.
Hali mbaya Naam.
Kimahusiano yani. Hali ya mahusiano ilikuwa imekwenda vibaya
Kimahusiano. Lakini kwenye mfuko mambo yalikuwa si mabaya.
kwenye mfuko ilikuwa mambo sio mabaya, maanake niliweza hata kusafiri na nikaenda kufanya kazi kwa Moko ambaye yule ni producer mkubwa na ilinigharimu sana.
Naam, naam, yep. Ndio maana nikatangulia kuambia kazi zako nikiziangalia ni kama za mtu ambaye amekaa kwenye game miaka kama 10 hivi.
Yeah, so bro, kimfuko mimi nilikuwa niko poa, ila sasa kimahusiano ilikuwa imenitatiza kiakili sana, nilikuwa nakosa amani kubwa sana.
Yep. Naam.
Yeah.
Alright, msikilizaji usiende mbali, tutakuwa tunarudi na couple of minutes tuweze kusikia mengi tu na ili track ambalo kama vipi amedondoka nalo, alafu tujue je, kuna kaje hapa, maana ni ishara ya kuonesha watu wanakwenda mbali na tuna aim mbali. Papa hapa na Sheshe la Pwani, lakini kwanza mambo mawili matatu kumuhusu. Kama nilivyokutaarifu, ilikuwa nicheze ngoma tatu back to back, lakini kwa ajili ya time itabidi tutakuwa nakupatia ngoma ya Simba Zee baadaye baadaye. Ama pia napenda sana Wera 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 Wera, tutakuwa nakupatia baadaye baadaye. Usiende mbali na usikonde sana. Cha msingi zaidi ni tuangalie, je, vile vipaji ambavyo vinainuka, maana mara nyingi huwa tunaangaliaga juu, kwa maana kila mmoja anataka kuwa juu, lakini sometimes hatuangaliagi chini kwamba tunapotoka pana misingi inayotuhusu sisi.
Utakuta kuna wawekezaji hela wako nayo, lakini anamtafuta celeb fulani, anaweza akamfuata kama msanii kama Otile hapa kwetu, akamfuata kama kina Akothee, anaambia mimi nina kampuni yangu ya tissue, lakini nifanyie advertisement hii yani. So unakuta pale pesa inakutana na jina.
Right.
So bro, unaweza ukawa na hela jina huna, na unaweza ukawa na jina alafu pia hela inakuwa matatizo.
Right.
So wewe unajiangalia, wewe una mapungufu yako yako wapi?
Naam.
So mimi nilijiangalia na nikaona kwa Moko pale kuna nguvu kubwa ya kuweza kusonga. Na kweli nilivyotoa Mahututi na nimemzoea kwa Tanzania zimetembea ajabu.
Yaani tuseme kule zaidi kuliko huko.
Yeah, yani zimeuza zaidi kuliko hata kwetu nyumbani.
Naam.
Yeah bro.
Alright. Kuna mtu anauliza unatokea hapa Mombasa au ni mgeni, kwa maana mziki wako uko juu?
Mimi natokea hapa Mombasa. Hapa hapa Mombasa. Sio pengine. Yeah.
Maana ni kama amejaribu kufikiria nakuta hapana, huwezi kuwa tu yuko hapa hapa hivi na hajaifikia kiwango fulani ambacho kinahitajika.
Yeah, sure.
Naona views katika mtandao wa YouTube ziko sawa. Kugonga kama sasa hivi tunaenda kucheza ngoma ya Ain't Joking, iko na hatua nzuri 4,000 kwenda mbele kwa msanii ambaye anatokea nyumbani, na tunaelewa kwamba hapa kwetu hatusapotiani kwanza katika mitandao kama ndugu zetu wa Tanzania kule.
Yeah. Yeah, sure.
So kongole kwa hilo, na zaidi kuna kitu kimoja ambacho ndio siri ya mziki wako.
Asante.
Kwanza unafanya mziki wa aina gani na inspiration ya mziki wako inatoka wapi? Most of people inatokana na real life. Labda pengine kile ambacho umekiimba katika Mahututi ni kutoka kwa real life.
Yeah.
So inspiration ilikuwa inatoka kwa real life, na ikawa most of times msanii akiimba kuhusu inspiration ya mgongo moja kwa moja huwa anatoa ngoma kali zaidi.
Yeah, sure.
Tofauti na anayegonga hisia aliyoisikia pahali ama anaisoma pahali ama akaiona kwenye movie.
Yeah, kweli.
So inspiration yako inatoka wapi na mziki wako ni gani kwanza?
Kwanza inspiration yangu inatoka kwa vitu vitatu. Kitu cha kwanza, nafanya mziki kama biashara, manake ni kitu mimi nawekeza sana.
Naam.
Na kufikia sasa pia kama single, yani artist ambaye sijaweza kusainiwa mahali. Kuna muda huwa nakaa napiga ile hesabu ya uwekezaji niloweka mpaka nakaa najiuliza hii hela itarudi kweli. Umeona, kwa maana yani ni uwekezaji, ni mahali umetia hela na unatarajia zirudi pia. Manake ni biashara kama nyingine yoyote. So kwanza nafanya mziki kama uwekezaji, nikitarajia nitapata mapato kutoka hapo.
Naam.
Hiyo ni ya kwanza. Alafu ya pili, inaweza ikawa ni story nimeisikia kwa rafiki yangu, nimeiona mahali ikitokea, manake kila siku tunatoka tunaona mambo yakitokea.
Naam. Right.
So naweza kawa naimba kitu nimekiona ama nimekisikia pia. Alafu ya tatu ya mwisho, naweza kawa naimba moyo wangu yani. Manake pia mimi ni binadamu, napitia mambo mengi kwenye mahusiano, tunapitia mambo kila siku.
Right.
Hali ikiwa nzuri nitakuimbia nyimbo za mahaba, hali ikiwa mbovu nitakuimbia nyimbo kama Mahututi na zingine ambazo zinakuja yani.
Right. Naam.
Yeah.
Vitu vitatu ambavyo vikiambatanishwa vizuri vinaweza kumwelezea mwanadamu.
Yeah, yeah.
Umeongelea biashara, hisia na matukio, na ni ishara ya kuonyesha kwamba unaelewa ni kipi ambacho unakifanya kwenye mziki, au kuja tu kwa ajili ya kupata sifa na kujulikana.
Yeah. Yeah. Yeah.
Mauzo yako namna gani pengine vile mziki wako umeuza? Je, umeanza kuregesha, ushaanza kuona mambo ni mazuri ama Uko katika kundi la waliosema bado mpaka sasa hivi nina ngoma 10 lakini sijatia hata 10,000 mfukoni.
Kufikia. Okay, nikikueleza tena to be honest kabisa, nimekaa kama juzi nikapiga hesabu nimewekeza kiasi gani kwenye YouTube yangu. Nimeweza kuweka video kama 32, japokuwa miziki yangu video ambazo ni za mziki ni 6.
Naam.
Hizi zingine ni za kubeba beba tu. So nimekaa nikaangalia nimeweza kuwekeza inaelekea karibu milioni na kama 200,000. Unaona? But nikakaa nikajiuliza nimeweza kuregesha hela ngapi. Nimeanza kuregesha kwenye Skiza Tune, inanipatia kitu kidogo. Kwenye Boomplay imeweza kunipatia. Kwenye YouTube pia imeanza pia so kitambo, manake nimeweza kuvukisha hiyo limit ya inayohitajika. So kuna angalau maeneo matatu nimeanza kupokea.
Naam.
Na pia kuna eneo nimesahau, nimeweza kufanya show mbili kufikia sasa. So before nifanye show pia nimeweza kupata. So at least nina milango minne ambao najua pale nang'ang'ania. So mlango wa tano ambao nauangalia maybe ni mlango wa endorsements, makampuni ama nini.
Alright.
Ni kati ya vipengele huwa vinaweza vikainua msanii haraka sana.
Kweli.
Yeah.
Alright. Tukimalizia na pengine ndio tupate kusikiza Ain't Joking. Ain't Joking unaongelea kuhusu nini? Maana hapa ni kama unakuwa serious kidogo.
Ain't Joking sasa hii ni ngoma ya mahaba hii, na ni mahaba yani niliweza kuitunga katika hali ya kwamba nilikuwa kwenye hali nzuri sana ya kimapenzi tofauti na saizi.
Naam.
So mwanzoni wa yeah.
Kuna vitu vitatu nimesoma. Tofauti na saizi na tofauti na pale ukiandika maututi.
Yeah, kuna kipindi kilivurugika, kikaja kikanyoka, alafu kimevurugika tena.
Aha. Aha, sasa hivi pole sana. Ndivyo alivyo mapenzi, alafu matamu yakiwa machungu kama vile Rosfa inavyokuwa.
Yeah, so
Ua la waridi.
yeah, sure.
Naam.
Na nashukuru pia manake inanipatia nafasi ya kuweza kuumwagia madude baada ya madude. Sasa hii tutarajie machozi sana.
Sure, sure.
So Ain't Joking ni mziki ambao niliweza kuandika nikiwa katika moyo tulivu sana. Na nilikuwa katika hali ya kumwambia mwanamke kwamba yani mimi sitanii. Yani wewe mimi kwako mzima mzima sana.
Naam.
Ninainama, ninainuka kwa jina la Baba na Mwana, yani mimi wako mzima mzima. So iko katika yale mazingira ya kuwa kumhakikishia mwanamke kwamba wewe usiwe na wasiwasi, wewe hapo umepata, tulia tu.
Yep. Right.
Yeah.
Okay, tutakuwa tunakupatia fursa msikilizaji usikie, alafu tukitoka hapo ngoma ambayo umeachilia karibuni tutakuwa tunaiachilia wakati tutakuwa tunadondoka, lakini kuna mawili matatu tu ningependa pia kujua kutoka kwa msanii huyu, na kama pia wewe pale nje ungependa kupiga simu ukaweza kumuongelesha, nambari za simu ziko wazi 0732942942 0712.
Ain't joking. La Baba na Mwana, Mwenyezi Mungu naapa. Inama inuka, nitakupigania. Liwe liwalo, mimi na wewe. Eti kama kufa tuzikwe wote, kwani iko nini? Yeah. No, no. Yeah. Ah, oh. Yeah.
Ain't Joking, I say, mziki mmoja hivi wenye bonge la title la lugha ya mayai. Sijui pengine kwa nini ukafikiria sana kuiweka title katika lugha ya Makochini ile.
Na mwanzoni mwa mwaka nilikuwa nimeamua nyimbo zangu zote huu mwaka kwa kuwa ni 2022 inaisha na mbili mwisho, nitapiga nyimbo zangu zote zikiwa na majina mawili mawili. Alafu mwaka jana ilikuwa ni 2021 nikasema nitafanya na majina moja moja yani. So ndo maana huu mwaka unakuta kuna Ain't Joking nikafanya mzima mzima. Yani mawili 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 mawili.
Wow, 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 wow.
Yeah.
Hey, hey, hiyo ni moja ambayo sijawahi kuisikia. So katika mpangilio pia wa vile unavyofanya mziki na majina ya mziki yanaambatana pia na mwaka ulivyo na namba ya mwisho ya mwaka ulio.
Inaambatana mpaka na siku ya kuachia nyimbo. Kuna watu wanaangalia sana hata wakati wa kuachia. Na unakuta kuna mtu anaachia nyimbo saa 6 usiku, kuna wengine yeye anaachiaga zake saa 5 asubuhi.
Naam.
Yaani mtu anajiangalia yeye mwenyewe.
Shabiki anakusikiza, anataka kujua za kwako zinaachiagwa lini?
Mimi huwa naachiliaga tarehe 6 sana. Na kama sio tarehe 6 ni tarehe 9 ambayo ni 6 ambayo pia imeinama.
Tarehe 6. Au sio?
Yeah.
Alafu inakuwaga mara nyingi ni muda gani usiku?
Huwa nisipoachia saa 6 usiku, huwa naachia saa 2 asubuhi.
Alright.
Yeah, but sasa hii kwa kazi ambazo zinakuja nitaanza kuziachia saa 5 asubuhi pale.
Saa 5 asubuhi.
Yeah, saa 5 asubuhi.
Mbona saa 6 usiku na mbona 6 mchana? I mean 6 siku, saa 6 usiku.
Kupendelea tu. Yeah, saa 6 usiku
6 No, siku ambayo ni 6, alafu na usiku wa saa 6.
Yeah. Usiku wa saa 6.
Labda kuna vitu ambavyo vinaambatana, labda ni initial zako za kuzaliwa ama pengine ni kitu ambacho.
Ni initial pia kuzaliwa, manake mimi ni mzaliwa wa tarehe 6 Septemba.
Naam. Wow.
Aya, alafu napendelea sana manake mambo mengi ambayo nayafanya kwenye hizo.
Unapotaja mzima mzima umetisha sana.
Yeah, no. Kwa mashabiki wanaweza kunifuatilia zaidi kwenye YouTube. Kwenye YouTube unatafuta Mulei Nasibu. Ukishaandika ile jina Mulei Nasibu inatokeaga yenyewe.
Naam.
So unatap pale, unahakikisha una subscribe ili kuweza kusukuma mziki wangu mbele.
Right.
Kwenye kila nyimbo yangu pale chini utapata kuna namna unaweza ukaweka nyimbo yangu kama sikiza tune yako. Ni kati ya vitu vinatusukuma sana sisi kama wasanii. Manake kama unapenda mziki wangu ina maana pia ukinisupport kesho kesho kutwa na mimi nakutolea madude bora zaidi. So hakikisha unaweka nyimbo yangu kama sikiza tune yoyote tu, so lazima hata uweke zote.
Right.
Alafu ukitoka hapo kuna hizi platform hizi kama Spotify, Boomplay, Audiomack, Tidal, Deezer, unanipata kama Mulei Nasibu. Worldwide ukiwa mahali popote unaweza sikiza mziki wangu, download mziki wangu huko, stream mziki wangu kwa sana, share pia.
Right.
Yaani itakuwa kitu bora sana.
Ipi tunaisubiri lini?
EP tunaisubiria tarehe 6 Septemba inshallah saa 5 asubuhi.